Mimi naitwa mchungaji na mwinjilisti Simon Michael, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Jamani, haleluya!
Amen.
Jioni ya leo imempendeza Bwana kuja maeneo haya kuleta neno la Mungu, kuja kuhubiri habari njema, habari ziletazo uponyaji, habari ziletazo uzima wa milele pamoja na Yesu. Basi popote pale ulipo, wewe tega sikio lako ili niweze kuzungumza na wewe machache jioni ya leo.
Makao yake yalikuwa pale makaburini,
Makao yake yalikuwa makaburini,
wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena,
wala hakuwepo mtu wa aina yoyote aliyeweza kumfunga tena,
hata kwa minyororo,
hata kwa minyororo,
kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi
kwa sababu mtu huyu alikuwa amefungwa mara nyingi
kwa pingu na minyororo.
kwa pingu na minyororo.
Akaikata ile minyororo
Akaikata ile minyororo
na kuzivunjavunja zile pingu,
na zile pingu alizokuwa amefungwa nazo alikuwa akizivunja vunja,
wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
wala hakuwepo mtu wa aina yoyote aliyeweza kumshinda mtu huyu.
Na
Akapiga mbio akamsujudia,
akapiga kelele kwa sauti kuu
akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema,
akasema, nina nini nawe,
nina nini nawe,
Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Akamwambia Yesu, ninakuapisha kwa Mungu usinitese.
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Kwa sababu alimwambia, wewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamwambiaje? Akamuuliza, yuaitwa nani?
Akajibu, jina langu ni Legioni,
Akamwambia, mimi naitwa Legioni,
kwa kuwa tu wengi.
kwa sababu tupo wengi.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Akamwambia, usitupeleke nje ya nchi hii.
Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe.
Na hapo kwenye hiyo milima palikuwa na kundi kubwa la nguruwe.
Pepo wote wakamsihi wakisema,
Wale pepo wakamsihi Yesu, wakamwambia,
tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao.
tupelekeni kwenye wale nguruwe tuwaingie hao.
Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe.
Yesu akawaruhusu wale mapepo wakawaingia wale nguruwe,
Nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni,
na hilo kundi lote la nguruwe likateremka gengeni,
wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
wakaingia baharini. Idadi yao inahesabika kuwa nguruwe 2,000. Wakaingia baharini wakafia huko.
Wachungaji wao wakakimbia wakieneza habari mjini na mashambani.
Wale wachungaji waliokuwa wakichunga wale nguruwe wakakimbia wakaeneza habari huku na kule, huko mjini.
Watu wakatoka walione lililotokea.
Watu wakatoka ili waone ni jambo gani hili limetokea siku ya leo.
Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo
Na lile jeshi kubwa
na wale waliokuwa wameona
waliokuwa wameona tukio lile
waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo
wakamwambia, Bwana, kuna moja mbili tatu kimekukuta
na habari za nguruwe.
na habari za nguruwe.
Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao.
Wakamsihi wakimwambia aondoke aende sehemu zingine.
Naye alipokuwa akipanda chomboni,
Naye alipokuwa akipanda kwenye chombo cha baharini,
yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye.
yule aliyekuwa na pepo akamwambia Yesu, tuwe pamoja na wewe.
Lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako,
Yesu hakumruhusu. Akamwambiaje? Akamwambia, rudi nyumbani kwako
kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana
kwa watu wa kwenu, kawaambie ni jambo gani Bwana amekufanyia
na jinsi alivyokurehemu.
na jinsi alivyokusamehe.
Akaenda zake, akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea.
Akaenda zake, akaanza kuhubiri. Ndiyo,
Watu wote wakastaajabu.
watu wote wakastaajabu. Tuishie hapo, mtumishi wa Bwana. Habari hizi ziweze kugeuza maisha yako, ziweze kugeuza mtazamo wako, ziweze kugeuza nia yako. Sisi tumekuja mahali hapa, tumetokea Chumbageni, lakini sisi wote unaotuona hapa ni wakazi wa hapa hapa. Jamani, Bwana asifiwe, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tumekuja mahali hapa kukuletea habari hizi. Wewe unaendelea kuuza, unaleta uzima ndani yako jioni ya leo.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Anasema Yesu alipokuwa, maana Yesu alikuwa ni mtu wa kusafiri hapa na pale kwa ajili ya utumishi. Sasa siku moja akiwa yuko zake, anaendelea na kazi yake ya utumishi, anaendelea kuhubiria watu habari njema, anaendelea kuambia watu habari za kutubu dhambi. Alifika sehemu moja ambapo ni kando kando ya bahari. Najua sisi watu wa Tanga Mungu ametubariki, pembeni yetu kuna bahari na kila siku watu waenda kuchukua samaki. Sasa alipofika pale kando ya bahari, pembeni kulikuwa na milima mirefu sana. Akamuona mtu mmoja akiwa yuko pale, akiwa hana nguo, lakini ule mtu alikuwa peke yake. Aina yoyote aliyeweza kumkaribia, hakuna mtu aina yoyote aliyeweza kumsogelea, kwa sababu aliyesogea alikutana na kitu ambacho hajawahi kukutana nacho. Huyu mtu alikuwa ametekwa, huyu mtu alikuwa amefungwa, vifungo vya magonjwa, vifungo vya mapepo vilikuwa ndani yake. Hakuna mtu awaye yote aliyeweza kumsogelea. Na inaonekana huyu mtu aliyejaribu kusogea aliweza kumlalua. Ndiyo maana hakuna hata mmoja aliyekuwa na ujasiri wa kusogea karibu yake, kwa sababu anajua nikisogea nitakutwa na jambo gumu. Kwa hiyo watu walimtenga, watu walimuacha, watu walikaa mbali na yeye. Kama ilivyo leo kwenye maisha yako, kuna baadhi ya watu ulikuwa rafiki zao, walikuwa jamaa zako, walikuwa ndugu zako, lakini leo wamekuacha peke yako, lakini leo wako mbali na wewe, lakini leo hauna ukaribu nao, lakini leo umebaki mwenyewe. Jamani, haleluya!
Amen.
Wala usiogope, yuko Yesu jioni ya leo ninayemtangaza mahali hapa, ninayehubiri habari zake. Yeye hawezi kukuacha, hawezi kukuacha peke yako, hawezi kukuacha mwenyewe, hawezi kukuacha mwenyewe. Wanadamu wakikaa mbali, Yesu ni mwenye upendo na huruma, anasogea karibu. Wako mbali na yeye, wamemwacha, hakuna hata mmoja anayemsogelea, kwa sababu anajua mtu huyu ana kitu ambacho sisi hatuna. Jamani, haleluya!
Amen.
Huyu mtu alikuwa amefungwa na mapepo. Sasa kama mtu amefungwa na mapepo, watu wanamtelekeza, wanamwacha peke yake. Wakati mwingine wale watu wenye huruma wanatamani kusogea angalau hata wamvike nguo, lakini hawawezi, kwa sababu huyu mtu yuko kwenye vifungo.
Hata wewe sio kwamba hakuna watu wanaokupenda, wanaokupenda ni wengi, lakini wakiangalia tabia, lakini wakiangalia mwonekano, wakiangalia mwenendo wako, wanasema hapana, huyu mtu hatuwezi kuendana naye, huyu mtu tumwache mwenyewe, huyu mtu tumwache peke yake. Lakini jioni ya leo nimekuletea ambaye atageuza mwonekano wako, nimekuletea ambaye atageuza mwonekano wako, nimekuletea ambaye atageuza tabia yako, ataichonga itanyoka, atageuza mwonekano wako. Jioni ya leo unapaswa kuamini ili akutengeneze. Waliokataa habari zako watakuja wenyewe, waliokataa shauri lako watakuja wenyewe, waliokutenga watasogea wenyewe, waliokuona haufai watakuona unafaa. Jamani, haleluya!
Amen.
Atakaye kufungua, atakaye kuweka huru, atakusamehe, atakutengeneza, atageuza yote, atageuza yote. Jamani, haleluya!
Amen.
Ndiyo, hakuna jambo ambalo Yesu hawezi. Unaweza ukajitathmini ukaona mimi sifai, mimi sio kama wale. Ni kweli kabisa, wewe sio kama wale, kwa sababu kuna namna ambayo umetengenezewa ambayo hauwezi kuonekana na watu wengine. Hata huyu mwanaume aliyokuwa kando ya bahari, ni kweli hakuumbiwa hivyo, lakini alitengenezewa. Haya mapepo yalimgeuza, yakamtengeneza, akaonekana kama kichaa, akageuza mwonekano. Lakini alipokutana na huyu mwanaume ninayemhubiri jioni ya leo, aligeuzwa, alitengenezwa, alipendeza, watu wakamfuata waliokuwa hawawezi kusogea. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ninakuleta, akiingia kwenye mwili wako anakugeuza geuza, anakutengeneza tengeneza, anakubadilisha badilisha, unakuwa kiumbe safi, unakuwa mtu wa kuigwa. Jamani, haleluya! Jamani, amina.
Amen.
Sasa huyu mwanaume akiwa pale kando ya bahari, hakuna mtu anayemsogelea, hakuna mtu anayemkaribia, watu wote wamemkataa, watu wote wamemwogopa, hakuna hata mmoja anayeweza kukaribia, wakamuacha peke yake. Lakini siku moja Yesu alikuwa akisogea, alipomuona kwa mbali mwanaume aliyebeba mamlaka, aliyebeba uwezo, aliyebeba uungu, aliyekamilika, anayetenda miujiza, anayefungua mapepo, anayeponya magonjwa, alipomuona mwanaume akakimbia, akamfuata Yesu, akamwambia Rabi, akamwambia Jehova, akamwambia Bwana, nina nini na wewe? Ninakuomba usituue. Sasa ngoja nikueleze hapa kitu kimoja. Huyu aliyemsogelea Yesu, aliyekuwa akizungumza, yale mapepo yalipomuona Yesu, yalipoona uwezo wake, yalipoona nguvu zake, yalipoona uaminifu wake, yalipoona ule uungu, yalipoona yale mamlaka, yakasarenda, yakasarenda, yakasogea, yakasema Bwana usituue. Yakaomba msamaha, yakaomba msamaha, kwa sababu yanajua yeye akitamka lolote analosema linatokea, analosema linatokea. Jamani, haleluya!
Amen.
Hata jioni ya leo, lolote analosema Yesu kwenye maisha yako, nataka nikuhakikishie linatokea. Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya! Lolote analosema linatokea kwenye fanya biashara, akisema nakubariki, nataka nikwambie jioni ya leo, akisema anaachilia baraka, anakubariki kweli, anakubariki kweli. We unayeumwa, akisema anakuponya, anakuponya kweli. Jamani, haleluya!
Amen.
Huyo ni Yesu, hasemi uongo, ahadi zake ni za kweli.
Alipomuona Yesu, akasogea, akamwambia, nina nini nawe? Akamwambia, nina nini nawe? Ninakuomba usituue. Akamwambia, tunaomba utupe ruhusa tuwaingie wale nguruwe. Yesu akakubali, akawapa ruhusa, wakaingia kwenye nguruwe. Na wale nguruwe, Biblia inasema hesabu yao ilikuwa yapata nguruwe 2000. Kwa hiyo walikuwa wengi. Huyu mtu alikuwa amefungwa na mapepo mengi. Walipoingia wale nguruwe, wakaingia mtoni, wakaingia baharini. Biblia inasema walipoingia kwenye ile bahari, nguruwe wote walikufa. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna hata mmoja, Biblia inasema alisalia kuwa hai. Kwa hiyo nguruwe waliopo sasa hivi hawana mapepo. Waliokuwa na mapepo wote walikufa.
Yes.
Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu, usikubali kuteseka, usikubali kuteseka. Njoo kwa Yesu jioni ya leo, njoo kwa Yesu jioni ya leo. Yeye ni mwenye upendo, yeye ni mwenye huruma. Njoo kwa Yesu jioni ya leo uweze kusamehewa. Njoo kwa Yesu jioni ya leo akuponye magonjwa. Njoo kwa Yesu jioni ya leo upate baraka. Njoo kwa Yesu jioni ya leo akusamehe. Njoo kwa Yesu jioni ya leo upate tiketi ya kwenda kukaa pamoja na yeye. Jamani, haleluya!
Amen.
Naamini hapo ulipo unamkumiwa. Nataka nikwambie, ukimkana Yesu jioni ya leo, na yeye atakukataa. Ukimkubali jioni ya leo, atakupokea. Utakapoondoka duniani, utakapoenda mbinguni, Bwana anakuambia wewe, Yesu atakukaribisha, Yesu atakuwa na wewe, Yesu atakaa na wewe. Yesu anakupenda wewe, ewe mtu wa Kange, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Njoo kwake leo akusamehe, njoo kwake leo akusaidie. Haleluya!
Amen.
Yes. Unapata changamoto, najua changamoto huwa zifanani, lakini hayo unayopitia leo, nataka nikwambie, ukimwamini Yesu jioni ya leo hautayaona tena. Ukimwona Yesu jioni ya leo hautayaona hayo tena. Ukimpokea Yesu jioni ya leo anageuza mambo. Ukimpokea Yesu jioni ya leo anageuza maisha yako. Ukimpeleka Yesu jioni ya leo kwenye familia yako anaitengeneza upya, anaitengeneza upya. Watoto wako, familia yako inageuzwa, inatengenezwa, inatengenezwa. Jamani, haleluya!
Amina, amina.
Njoo kwa Yesu leo. Njoo kwa Yesu wewe. Njoo kwa Yesu wewe. Njoo kwa Yesu wewe. Yesu anakupenda. Yesu anakuita, anakuita kwa upendo. Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Njoo kwa Yesu mpendwa wewe. Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Njoo kwa Yesu nakuita tena. Njoo kwa Yesu nakuita tena. Njoo akusamehe dhambi zako. Njoo akutengeneze upya. Njoo akutengeneze upya. Jamani, haleluya!
Amina, amina. Yes.
Wakamwomba Yesu, wakamwambia tupe ruhusa tuwaingie hawa nguruwe. Yesu akawapa ruhusa, wakaingia kwenye wale. Yule mtu akapokea uzima, akapokea uponyaji, akapokea uponyaji. Kuanzia hapo akawa mtu mwingine, akawa kiumbe kipya, akawa mtu wa tofauti. Waliokuwa wamemtenga wanakuja mbele zake, wanamwambia ndugu yangu, hebu tuambie, hebu tuambie. Waliokuwa wanamuona wakamwambia, ndugu yangu, huwezi amini, ulikuwa ukijikatakata, hakuna aliyekusogelea, minyororo.
Tulikufunga uliikata namna hii, pingu tulikufunga ulizikata namna hii. Nataka nikwambie jioni ya leo, ukimpokea Yesu hakuna kifungo kitakachogoma kuondoka kwenye maisha yako. Ukimpokea Yesu hakuna gumu ambalo litabaki ndani yako.
Ndio, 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 ndio.
Jamani, haleluya, haleluya.
Amina, amina, amina.
Vifungo vya maisha vinavyokutesa mimi sivijui, lakini wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua ni jambo gani unatamani kuliacha. Unaamka asubuhi unasema kuanzia leo sitafanya hiki, lakini ikifika mchana unaondoka mwenyewe, unarudia tena. Nataka nikwambie jioni ya leo hakuna gumu ambalo ukimpokea Yesu litabaki ndani yako. Atakufungua, atakusamehe, atakusaidia. Jamani, haleluya!
Amina, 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 amina.
Huyu mtu alikuwa akifungwa na minyororo anaikata, alikuwa akifungwa na pingu anazikata, lakini alipokutana na Yesu alimsaidia, akapokea uponyaji, akafunguliwa, akapokea uzima.
Yes.
Kuanzia hapo hakuwa na kifungo tena. Jamani, haleluya!
Amen.
Hata wewe jioni ya leo inawezekana, hata wewe jioni ya leo inawezekana ukaondoka na muujiza wako, ukaondoka na uponyaji wako, ukafunguliwa jioni ya leo, ukaponywa jioni ya leo, ukaponywa jioni ya leo, ukafunguliwa tena kwenye vifungo vyote, ukafunguliwa tena katika jina la Yesu.
Amina. Yeah. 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 Yes.
Ninakuombea jioni ya leo, Bwana akufungue, Bwana akuponye, Bwana akusaidie.
Yes.
Huyu Yesu niliyemleta aingie ndani yako, akutengeneze upya, akusamehe. Jamani, haleluya!
Amina, amina, amina. Yeah.
Njoo kwa Yesu.
Yes.
Wewe mtoto nakuita, njoo kwa Yesu.
Yes.
Wewe kijana wa kike na wa kiume, ninakuita jioni ya leo, njoo mpe Yesu maisha.
Yes.
Wewe baba, ninakuita jioni ya leo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Ndio. Ndio.
Mama wewe, ninakuita jioni ya leo, njoo mpe Yesu maisha yako.
Ndio.
Jamani, haleluya!
Amen.
Tengeneza upya. Akaona namna ambavyo amepata raha, amepata furaha, akamwambia Yesu, naomba niongozane na wewe, nimechoka kuwa peke yangu, nimechoka kutembea mwenyewe, nimechoka kukaa mwenyewe, naomba nitembee na wewe, naomba niondoke na wewe, naomba niondoke na wewe. Yesu akamwambia hapana, ninakutuma sasa, enenda ukawaambie haya yaliyokupata, nenda ukawaambie watu. Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen. Amen.
Zia mema.
Yes.
Bwana anakuwazia mema.
Ndio.
Ametutuma jioni ya leo tukwambie kuanzia leo ugeuze maisha yako, upate badiliko.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu akusamehe.
Ndio.
Ambia kuanzia leo upate pumziko, upate pumziko kwenye mateso unayopitia.
Ndio. Yes.
Jamani, haleluya!
Amina, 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 amina.
Yesu anakupenda, Yesu anakupenda.
Ah, yes. Amen.
Akamwambia nenda ukawaambie haya yaliyokupata leo. Akaondoka akaenda kuambia habari njema. Jamani, haleluya!
Amen.
Akaenda kuambia watu habari njema za Yesu, akaenda kuambia watu matendo makuu ya Bwana. Ninakuambia jioni ya leo, njoo kwa Yesu wewe, njoo kwa Yesu wewe, njoo kwa Yesu wewe, njoo kwa Yesu wewe. Yesu anakupenda, Yesu anakuita, Yesu anakuita, njoo upate pumziko, njoo akusamehe katika jina la Yesu.
Ndio. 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 Yes. Yes.
Jamani, haleluya!
Amina.
Yule mtu akawa mzima, yule mtu akapokea uzima, yule mtu akapokea uponyaji, yule mtu akafunguliwa.
Ndio.
Akaondoka kaenda. Waliozoea kumuona akiwa uchi, waliozoea kumuona akiwa kwenye mateso, waliozoea kumuona anahangaika, waliozoea kumtenga peke yake, wakamsogelea, wakamsogelea, wanasikilizwa. Akaanza kuambia, wanamsikiliza, akawaweka chini, akawaambia sikilizeni ninyi. Hata wewe jioni ya leo, waliokutenga, ukimpokea Yesu watakuwa chini yako, watakusikiliza.
Ndio, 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 ndio.
Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya! Waliokutenga, waliokukataa, ukimpokea Yesu, nataka nikwambie jioni ya leo, jioni ya leo unapokea thamani, unapokea thamani.
Ndio, ndio, ndio.
Jamani, haleluya! Kwa Yesu wewe, njoo kwa Yesu wewe, nakuita, njoo kwa Yesu wewe unanitazama, anakuita Yesu.
Amina, amina. Na.
Ukimpokea jioni ya leo, anakupa pumziko, anakusaidia, anakuwezesha. Jamani, haleluya!
Amina, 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 amina.
Njoo kwa Yesu, njoo mpe Yesu maisha, njoo mpe Yesu maisha, ukome kwenye mateso hayo.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Na kuita jioni ya leo, njoo mpe Yesu maisha.
Ndio.
Yesu anakupenda wewe. Jamani, haleluya!
Amen.
Nataka nitoe nafasi nzuri kwako jioni hii ya leo. Wewe unayesikia sauti hii, nataka nitoe nafasi ya pekee kwako. Nataka nitoe nafasi ya pekee. Natamani niombe na wewe jioni ya leo. Natamani hapo hapo ulipo niombe na wewe. Yapo mambo kwenye maisha yako Mungu anaenda kuyatengeneza, Mungu anaenda kuyabadilisha. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Najua ni mateso mengi unayopitia, najua ni changamoto nyingi unazopitia, lakini jioni ya leo upo msaada, lipo tumaini, lipo tumaini. Mungu anaenda kukusaidia kwenye biashara zako, unaenda kumuona Bwana. Kwenye familia yako utaenda kumuona Mungu. Nataka nitoe nafasi hii, wewe unayenisikia popote ulipo, ninakualika mahali hapa. Natamani ni mwenye upendo. Mungu ni mwenye upendo. Mungu ni mwenye upendo. Jioni ya leo anatengeneza upya. Njoo upokee Yesu. Njoo tuombe mahali hapa. Yale machozi unayolia kila siku, Yesu atakusamehe. Yesu atakufuta machozi. Yesu atatengeneza upya maisha yako. Jamani, haleluya! Huyu aliyekuwa anateswa na mapepo, huyu aliyekuwa anateswa na mapepo, alipofunguliwa alipata thamani, alipata thamani. Hata wewe jioni ya leo ipo thamani unaipokea. Njoo tuombe pamoja, njoo niombe na wewe, na Mungu ni mwaminifu, yeye atakusaidia, yeye atakuweka huru. Yamkini unaona aibu, unasema watu watanionaje mimi? Nataka nikwambie, wala usione aibu. Mateso unayopitia, changamoto unazopitia, hakuna mwanadamu hata mmoja anayeweza kukusaidia, anayeweza kukusaidia. Lakini jioni ya leo yupo Yesu anaweza kukusaidia, wala usione aibu. Sogea niombe na wewe, sogea nikuombee, sogea upate msaada. Mateso yote yataisha mama, mateso yote yataisha baba, wewe kijana, mateso yote yataisha, wala usione aibu. Sema mchungaji, natamani kweli jioni ya leo uombe na mimi.
Unaweza ukanipungia mkono, na hapo hapo ulipo mimi nitaomba na wewe, maana Mungu wetu hazuiliwi na umbali. Haya atakusaidia. Unaweza ukapunga mkono namna hii, nikakuona niombe na wewe. Nasikia niombe na wewe jioni ya leo. Upo msaada wa kimungu, upo msaada wa kimungu. Wewe kijana unayenitazama, wewe mama unayenitazama, wewe baba unayenitazama, Yesu ana majibu yako jioni ya leo. Yesu ana majibu yako jioni ya leo. Umetosha kuteseka, imetosha kuteseka, imetosha. Na wakati tunaimba wimbo hii taratibu, wewe unayetamani niombe na wewe, nitoe mwaliko huu kwako. Mungu yupo akusaidie, wala usione aibu, wala usiogope. Yesu ni wa upendo, wala usijiulize maswali mengi ya kwamba itakuwaje, maana unajua unayopitia. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Wakati tunaimba wimbo huu, nitoe mwaliko, unaweza ukasogea hapa tukaimba pamoja, halafu tukaomba pamoja, wala usiogope. Jamani, haleluya. Wakati tunaimba wimbo huu, karibu waimbaji, wakati tunaimba hapa, endelea kupiga hatua, sogea tuombe.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu inanena mema.
inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena.
Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inatutakasa, inatutakasa,
Wewe unasikia sauti hii, inatoa mwaliko wako. Una magonjwa, una mgonjwa nyumbani, njoo tuombe. Yesu anaenda kuachilia uponyaji.
inatutakasa,
Yesu anaenda kumponya. Yesu anaachilia uzima.
inatutakasa.
Njoo tuombe, njoo tuombe, wala usione haya.
Damu inatutakasa, inatutakasa.
Yawe ni magonjwa,
Damu inatusamehe,
njoo, njoo kwa Yesu,
inatusamehe,
njoo kwa Yesu. Mama, ninakuita kwa upole na upendo.
inatusamehe,
Njoo kwa Yesu baba, njoo kwa Yesu kijana.
inatusamehe,
Ninakuita kwa upendo sana, ninakuita kwa upendo.
inatusamehe. Damu tusamehe,
Yesu anakupenda wewe, Yesu anakupenda wewe, Yesu ana mpango mzuri na wewe, Yesu ana mpango mzuri na wewe.
tusamehe, inanena,
Njoo tuombe.
inanena,
Oh Yesu, haleluya.
inanena mema. Oh,
Umeteseka miaka mingi, biashara nyingi haziendi. Njoo tuombe. Kuna msaada jioni ya leo mama, kuna msaada jioni ya leo baba, wala usione aibu. Wewe unayesumbuliwa na magonjwa, njoo kwa Yesu. Yesu amekusudia jioni ya leo. Yesu amekusudia tengeneza upya maisha yako. Yesu amekusudia utengeneze upya. Yesu amekusudia kwenye maisha yako. Namuona Bwana anafanya mambo ya ajabu kwenye maisha yako. Njoo akubadilishe wewe, njoo akugeuze wewe, njoo atengeneze upya. Tunapoenda kuingia kwenye maombi haya, wewe unayetamani kuomba pamoja na mimi, wewe unayetamani maombi jioni ya leo, ninakuita sasa, ninakuita sasa. Njoo tuombe pamoja. Njoo tuombee biashara zako, njoo tuombee shughuli zako, njoo tuombee familia yako, na Yesu Kristo anatenda upya. Ndio,
karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu,
haleluya. Njoo tuombe pamoja. Rikatarabakuya. Njoo, Popote pale ulipo, unaweza ukainua mkono wako, unaweza ukainua mkono wako,
Labda wale ambao unaombea ukisogea kule pembeni, sababu barabarani.
unaweza ukainua mkono wako. Naenda kukuombea sasa. Unaweza ukasimama popote pale ulipo, iwe dukani, iwe unanunua, iwe unauza, unaweza ukasimama tukamwomba Mungu hapo hapo ulipo. Na Yesu ni mwaminifu. Wewe unayenisikia, unaweza ukasimama kwa miguu yako miwili. Natamani nikuombee. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ni mwaminifu Yesu. Asante Bwana. Amen. Basi twende tuombe, halafu baada ya maombi nitakwambia nini cha kufanya. Hapo hapo ulipo, unayenitazama, unayenisikia, simama kwa miguu yako, twende tukakabidhi mambo yote mikononi mwa Mungu. Omba na wewe, mwambie Mungu chochote unachotamani akufanyie kwenye maisha yako, na yeye ni mwaminifu, anafanya jioni ya leo. Baba yetu na Mungu wetu takatifu, mfalme wetu, tazama Bwana jioni ya leo kwenye viwanja hivi Baba, ninakuita juu ya watu hawa, ninakuita juu ya watu hawa kwa jina la Yesu aliye hai, ukaonekane e Bwana, ukaonekane e Baba. Wengine wako kwenye biashara zao, ninakuita Mungu wangu, ukaonekane juu yao, ukathibitike juu yao kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ukageuze Bwana, ukageuze mambo kwenye maisha yao. Ninakuita Baba, ukawafungue kwa jina la Yesu. Natamka msaada, natamka msaada kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatamka msaada kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuita jioni ya leo. Tazama Bwana, watu hawa, kila mmoja ana shauku na wewe, kila mmoja ana shauku na wewe. Ninakuomba e Bwana, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia msaada wako. Wengine ni wagonjwa, achilia uzima, achilia uponyaji. Wengine Bwana wamefungwa kwenye maisha yao, ukawafungue e Bwana kwa jina la Yesu aliye hai, ukaachilia neema, ukaachilia msaada kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninatamka badiliko, ninatamka msaada kwa jina la Yesu aliye hai. Sante Baba yangu, sante Mungu wangu, sante Jehova Shama, sante kwa upendo wako, sante kwa uaminifu wako, na wakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.
Amen.
Sasa nisikilize kwa makini. Wewe unayesema mimi natamani kumpa Yesu maisha, natamani kuokoka, natamani kuokoka, yametosha mateso, yametosha magonjwa kwenye familia, changamoto zimetosha sasa kwenye familia. Njoo, njoo, njoo uokoke leo. Wewe mtoto, njoo uokoke. Wewe kijana, njoo uokoke. Wewe baba, wewe mama, njoo uokoke ili upate msaada kwenye maisha yako. Alafu nitakuombea sasa peke yako na Mungu atakusaidia. Natamani kuokoka, pungie mkono namna hii. Naweza kukufuata hata hapo ulipo, wala usione aibu. Unatamani kuokoka, punga mkono namna hii. Mungu ni mwaminifu, punga mkono namna hii. Wewe unatamani kumpa Yesu maisha, Punga mkono namna hii, alafu utanifuatisha maneno yafuatayo. Unaweza mkono mmoja ukaweka kifuani kwako na mwingine ukanyanyua juu, ukanifuatisha maneno yafuatayo. Weka mkono mmoja kifuani kwako na mwingine nyanyua juu. Wewe unayetamani kumpa Yesu maisha kwa uaminifu kabisa, weka mkono mmoja kifuani na mwingine nyanyua juu, na unifuatisha maneno haya, alafu nitakuombea. Jamani, haleluya!
Amen.
Baada ya kufanya hivyo, asante, taenda kunifuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako jioni ya leo.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako jioni ya leo,
Nimesikia maneno yako, nami nimetambua ya kuwa wewe ni mwaminifu.
nimesikia maneno yako, nami nimetambua kuwa wewe ni mwaminifu.
Hata jioni ya leo unaweza kunisaidia.
Hata jioni ya leo unaweza kunisaidia.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele.
Na mkataa shetani na mambo yake yote katika jina la Yesu.
Namkataa shetani na mambo yake yote katika jina la Yesu.
Nakuja kwako Yesu, naomba unipokee, naomba unisamehe, naomba unisaidie.
Nakuja kwako Yesu, naomba unipokee, naomba unisamehe, naomba unisaidie.
Peke yangu sitaweza, ninakuja kwako, naomba unisaidie, naomba unisaidie katika jina la Yesu, amen.
Peke yangu sitaweza. Ninakuja kwako, naomba unisaidie, naomba unisaidie katika jina la Yesu. Amen.
Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Wakati tunaendelea kumwimbia Mungu, natoa kama dakika 10 hivi. Unayetamani kuja tuzungumze na kukaribisha sana. Unayetamani kuja tuongee mawili matatu na kukaribisha sana. Yoyote utakayependa kuongea naye, wote tulioko hapa na kukaribisha sana. Unaweza ukatuita hata dukani kwako, kwenye biashara zako, tukazungumza. Yesu ana upendo bado na wewe. Wakati tunaendelea kuimba, wewe unayetamani tuzungumze, karibu sana kwa dakika hizi chache.
Kuna mama pale anahitaji maombi. Tunaweza kumfuata pale pale maana yule pale msafiri.
Yuko wapi? Sawa sawa. Karibu tuzungumze kaka, karibu tuzungumze. Wakati uimbaji wanaendelea kuimba.